Wakiwa na vifaa vya kawaida vya uchimbaji bila ya kujua kuwa udongo ulikuwa mwepesi na rahisi kuporomoka, hasa baada ya mashine kubwa za uchimbaji kufanya kazi mchana. Hapo ndipo chimbo hilo liliporomoka na kuwazika wakiwa hai.
Kama hii ya leo anaingia usiku, kwa maana anaona greda mchana anakataa. Saa ile greda ameenda, watu naingia ndani, ati nachimba, anachota, ati nachota mchanga, ndio naua watu.
Kulingana na viongozi, chimbo hilo linamilikiwa na mwekezaji ambaye ana vibali halali vya kuendesha na kuendeleza shughuli zake za uchimbaji wa madini. Aidha, wito umetolewa kwa wakazi kuheshimu eneo hilo na kuepuka kulivamia kwa shughuli haramu za uchimbaji, kwani walikubaliana wenyewe kwenye mkataba wao na mwekezaji.
Heshimu ile mkataba nyinyi muliweka na hiyo investor. Kama muliagree kwamba ni mchana ndio anachimba, usiku inyamaze mpaka kesho, tuende namna hiyo, sababu achawanyima mchotewe mchanga huko nje ili nyinyi mujinufaike kwa mahitaji yenu.
Vilevile, inaripotiwa kuwa visa vya uchimbaji haramu wa madini vimeongezeka katika kaunti hiyo, huku serikali ya kaunti ikisema kuwa inaendelea na juhudi za kuhamasisha wakazi kuhusu athari za uchimbaji huo haramu.
Raia wa pande huu wa Turkwel wajiepushe na gold mines. It has been long time that gold mines has been risky in these places. It has killed many, many people.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wamelalamikia machimbo mengi kuachwa wazi na wameomba wahusika kuyafunika baada ya kumaliza shughuli zao ili kupunguza hatari ya maafa.
Kiomba pia investor anapofanya hii shughuli achimbe, na wakati ameshachimba heri afunike hiyo eneo, ndio tuepuke pia hali ya watukutu ya watu ya kujanga usiku na kuja kuchimba.
Kwa sasa, wakazi wanaomba serikali kusitisha shughuli zote za uchimbaji wa madini katika kaunti hiyo, na iwapo hilo halitafanyika, wanasema wapo tayari kuwafurusha wahusika kutoka kwenye machimbo hayo.
Tunataka serikali afunge magreda yote, mfukuze hii vitu, hiyo watu aende na hiyo biashara, hatutaki tena. Aende kama anasinda nyinyi, wacha sisi tuchome hii magari.
Fatime Suleiman, TV47.